Tunapaswa kuviombea tunaposimama kuliombea taifa. Sisi tukawe wafariji wa hao watu walioko duniani, tukawe ni watu wa kuambia ya kwamba kwa Yesu kuna wokovu, kwa Yesu ipo nguvu ya kutufanya sisi tuendelee kubakia kuwa salama, maana Yesu hashindwi na jambo lolote. Yesu hashindwi na korona, Yesu hashindwi na nzige, Yesu hashindwi na ajali, Yesu hashindwi na ukimwi, hashindwi na kansa, kisukari, vidonda vya tumbo, wala chochote. Kwake yeye kuna uzima. Biblia inasema ya kwamba nalikuja ili mkapate kuwa na uzima, kisha muwe nao tele huo uzima. Na anasema muwe na uzima wa milele. Biblia inasema uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo mwanao. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Tunapaswa kubakia kuwa salama, kuwa katika hali ya utulivu, na sisi tukawe taa kwa hao walioko huko ulimwenguni. Tusiwe chanzo cha kuogopesha watu wakaona hata Yesu mwenyewe hana faida. Wakati huu tukamvulie Bwana mavuno huko, tumwambie kwa Yesu korona ikifika inapigwa shoti kule. Kwa Yesu magonjwa yakifika yanakutana na ngao huko. Tulioko ndani ya pendo la Kristo tuko tunazungukwa na moto. Ibrania 12:29 inasema ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Kama yeye ni moto ulao, wakati wote hutuzunguka. Anasema yeye anatuzunguka sisi kama vile ambavyo milima huizunguka Yerusalemu, kushoto, kulia, kila sehemu. Tuko ndani ya pendo la Kristo. Kukiri na kuamini. Tutapataje kupona kama hatutaujali huu wokovu tulionao? Tunapaswa kuendelea kubakia kuwa imara, haijalishi ni wakati gani ambao unapita. Tusije tukamkosea Mungu kwa maneno yetu ya vinywa vyetu. Tusilie, tusizungumze habari za kushindwa kama dunia inavyozungumza.